Sauti yako kwa Bwana, mwambie Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako Mfalme. Tunakutukuza Mungu mwenye uweza, tunakutukuza Mfalme, tunakuinua Mungu mwenye nguvu. Rabasheterosa karabashe, wewe ni Mungu utupaye furaha ya mioyo yetu, wewe ni Mungu utupaye uzima, wewe ni Mungu utupaye nguvu, wewe ni Mungu.
Kushinda kupo, lakini tunashinda kwa nguvu za Mungu. Baba, libariki neno hili. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Mungu. Uko mahali hapa kuleta majibu kwa watu waliochoka na kukata tamaa. Ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie tuweze kushinda pamoja na vita, lakini hatuwezi kufungwa na shetani, hatuwezi kuonewa na shetani, hatuwezi kukandamizwa na shetani, kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahimu. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu ya neno hili, katika jina la Yesu, amen. Ndugu zangu, ujumbe huu umekaa kifuani sana sana. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Tunasema uzao wa Ibrahimu kwa sababu Mungu alifanya agano. Tunaposema agano, nayo nikasema kwamba ni tamko la Mungu alilolitamka kwetu. Tamko ina maana ni sawa na kiapo. Mungu akitamka au akiapa habadiliki. Kwa lugha rahisi, wengine wanasema ni mapatano. Sawa, ni mapatano, lakini mimi nasema ni tamko la Mungu. Anaposema nitakubariki, ina maana Mungu ametamka, ameapa. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo 12 utaona pale Mungu alivyoapa, alivyotamka kwa Ibrahimu. Moja, unisomee kwa sauti kubwa kabisa, ukitumia mic itakuwa ni bora. Rabaseke robo shaka rabaseke. Alifanya agano nasi. Sasa hilo agano ni ushindi, agano la ushindi, agano la ulinzi maeneo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee hapo Mwanzo rabasekerebo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Sasa ujue haya ni mambo ambayo Mungu alishatamka, wala usiwe na wasiwasi. Hata wachawi mapepo wakija, wala usiogope. Ndio maana nimesema hakuna kufungwa hapa, hakuna kuonewa hapa. Nisome.
Tasoma. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Sasa Mungu hapo anasema kwamba alikuwa anatamka, anaapa. Naomba ujue kwamba agano ni kiapo, ni tamko la Mungu. Anamwambia toka, sawa sawa na sisi tulipotoka. Tumetoka kwenye jamaa zetu, kwenye koo zetu ambazo ilikuwa linaabudu miungu mingine, wanaabudu mizimu, wanaabudu ngoma, wanaabudu vitu vya ajabu. Tumetoka. Sasa Mungu alipotutoa, ina maana sasa anapoagiza tutoke, lazima tutoke kweli kweli. Haiwezekani kwamba tumemkubali Yesu lakini hatujatoka. Unajua unaweza ukawa na mila mila, na ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine kuna vitu vinakufuatilia fuatilia kwa sababu hujatoka kwenye zile koo zako, taratibu za koo zako, mambo ya ukoo wako, mambo ya ukoo unashiriki, matambiko tambiko unashiriki, yamkini unatoa hata pesa kwa ajili ya kwenda kutambika au kufagia makaburini. Sasa huko hujatoka. Kwa hiyo unaweza ukashangaa vitu vinakufuatilia, lakini tunajifunza nini? Ibrahim anaambia toka, akaamua kutoka, akaacha miungu ya kwao, miungu ya kwao, kila kitu akaacha. Sasa Mungu anatamka baada ya kukubali, anasema toka wewe katika jamaa zako. Sasa ukisoma mstari pia anatamka nini kitakachotokea, kwamba kubariki nitakubariki. Anasema nitakubariki, na sio hivyo, atakaye kulaani nitamlaani. Jamani, naomba ulisome hilo andiko vizuri. Anaposema atakaye kulaani nitamlaani, ina maana Mungu alijua wanadamu, kuna wanadamu wanalaani, waganga wanalaani, wachawi wanalaani, waabudu shetani wanalaani. Kama hujakaa vizuri, haya matamko yao wanavyolaani vinatokea. Ndio maana ni vizuri tukae vizuri. Jamani, mnanielewa? Ukisoma Mithali 26 mstari wa 2 inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Sasa anaposema laana isiyo na sababu, ina maana kulikuwa na watu wanalaani, wanalaani kwa kutamka. Kumbuka kwa habari ya Balaam alipotuma, Kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Anasema nenda kanilaanie. Balaki anaagiza, anamwagiza Balaamu akawalaani wana wa Israeli. Baadaye akagundua, asema nitamlaanije aliyebarikiwa? Ina maana laana ni matamko ya wachawi, waabudu miungu, mizimu, wanalaani. Na ndio maana nilikwambia nimeonyeshwa wanazika vitu makaburini, miradi ya Mtwara, kila mnachokifanya unakuta akiendi, inaanzishwa miradi alafu inakufa. Ina maana hizi ni kazi za wachawi na waganga. Wanaweza wakatamka matamko katika mji, katika eneo, vitu visiende. Wanaweza wakaja kwenye biashara yako wakatamka vitu visiende. Sasa lazima tujue, na ndio maana nasema hakuna kufungwa. Sasa sisi tunalindwa na malaika. Ukiokoka unalindwa. Kutoka ile 23 mstari 20, kama unaandika pale. Alafu Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, wewe andika tu. Na Zekaria 2 mstari wa 8b, andika tu, nitaeleza. Zaburi 91 mstari wa 11, nirudie tena. Kutoka 23 mstari wa 20 hadi 22. Petro wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 5. Na Zekaria 2:8b na Zaburi 91:11. Sasa hiyo mistari yote ni kati ya ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwa watoto wake. Ukisoma hiyo sura ya 23, Mungu anamwambia Musa, tazama mimi namtuma malaika atangulie mbele yako, akulinde njiani, akufikishe mahali nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, msikize sauti yake, wala msimtie kasirani. Anasema ukisikiza sauti yake kweli na kutenda yote ninenayo, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mteso wa kutesao. Ina maana maadui wapo, watesi wapo. Jamani, mnanielewa? Kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini kuishi kwenye wokovu ni hatua nyingine. Tunapoishi hapa lazima tujue haki zetu. Sisi sio watu wa kuonewa na mapepo kila siku. Sio watu ambao kila siku tunalia umasikini, tunalia shida. Sio watu wa namna hiyo, kwa sababu Mungu aliahidi shida kwamba matamko yale tunayafuatilia. Sasa ukisoma hii mistari yote, mstari Zekaria 2:8b anasema maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Mungu. Ina maana mtu atakaye kugusa wewe, wewe ni mtoto wake, atakugusa mboni. Mboni ni ya ndani, ni hii huko ya ndani gololi, ndio maana yake. Sasa ina maana ni sawa na kumchokonoa Mungu kidole. Wewe unaonaje mtu akikutaka kuingiza kidole kwa mfano, unaona hivi afa akuletee kidole hivi, si unafumba macho? Ina maana ni mtu kwamba atakapokuja mtu kukugusa, ina maana anamchokonoa Mungu kwenye jicho lake. Sasa fikiria Mungu ukimchokonoa jicho lake itakuwaje? Si hatari? Kwa hiyo wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu uliyependwa. Tunaogopa bure jamani, wachawi sio wa kuwaogopa. Jamani, mnanielewa? Sisi hatulogeki. Mimi nawaambiaga watu wala mimi nimelaaniwa sana nchi hii. Waganga na wachawi huwa nawaambiaga wewe laani tu, tamka yote ile tamka sirini huko, mimi nakuona tu. Alafu huko kuna tunapigana huko, tunapigana vichwa huko, tunapigana mieleka huko, pigana migongo huko kwenye ulimwengu wa roho. Mimi kama kuombewa, kwa sababu nimekuwa nikihubiri mikutano nje, huwa ninaombewa sana dua. Hata hapa Mtwara niliwahi kuombewa. Kuna mkutano mmoja uliandaliwa pale Majengo na kanisa moja, wakati wa mchungaji mmoja maalum akiandaa. Sasa ule mkutano ulikuwa mwezi wa 8. Ulipoandaliwa, wachawi wa Mtwara wakachukia. Wakasema huyu kijana tupigia pigia kelele huyu. Kilichotokea miaka hiyo ya nyuma, kama miaka 20 iliyopita, mwezi wa 8 nikashangaa lilitanda wingu katika anga la Mtwara, alafu mvua ilianza kunyesha saa ngapi? Saa 6 mpaka saa 8 ilikuwa haijakatika, alafu wingu zito. Mimi niko kwenye maombi nikasema, Mungu, mvua hii inatoka hapa? Naambia wachawi wa Mtwara. Unajua wachawi huwa wanatengenezaga mvua, wewe hujui. Sasa wakati nimefumba macho napelekwa Naliona kundi la watu lililozunguka wamevaa makanzu yao, alafu tangazo wamelichukua kama haya matangazo wameliweka katikati na vyetezo, yani vichungu vichungu hivi, alafu wanachota kama unga, alafu wananuiza kwenye moto wanapeleka hivi, alafu anasema maneno na waona. Ndio raha ya kuwa na Mungu. Sasa nini walipo watu kama sita hivi wanazunguka tangazo wameliweka katikati, wananuiza, wanachukua ule unga. Nikauliza nini, nasema ubani huo. Wanachukua unga alafu wananuiza kwenye moto, wanasema George Musa, George Musa afe. Wanachukua George Musa afe, wanachukua George Musa, ananiambia unawaona hao? Ndio maana wengine ukitembea unasikia mara kitu kinachanganyikiwa, mara nini, wananuiza. Wengine hawajui. Ananiambia Mungu unawaona hao? Hao wanakulaani wewe. Nikasema sasa niwafanyeje hao? Niwaue nini? Ananiambia usiue. Maana ukitamka neno lako kwa jina la Yesu, nataka nikwambie ukitaka kuua unanyonga, lakini sisi hatujapewa hivyo. Ile inapokuaga wakati mwingine ukitamka rehema, Mungu yeye mwenyewe anaua mwenyewe. Sasa nikasema niwafanyeje? Anasema watawanye. Nikasema kwa jina la Yesu, nyinyi wachawi ninawatawanya kwa jina la Yesu, natokeni. Unajua niliuona moto unashuka juu ukawasambaratisha. Hey, hatumwezi, hatumwezi, atatuua huyu, atatuua. Wewe ni mtu wa maana, haulogeki wewe. Jamani, mnanielewa? Sisi hatulogeki. Nazungumza hivi kwa sababu nilionyesha mioyo ya watu wanaogopa, wanakawa na mashaka, hawamwamini Mungu aliye hai anayewalinda. Nataka kusema hivi, sisi hatulogeki. Kama unalogeka ujue kuna mwanya, nitaeleza huku mbele. Vitu haviendi, kuna vitu tumepunguza. Kilichotokea siku ya mkutano, nikasema sasa mvua wewe nyamaza kimya. Ile kufika saa 8:30 kimya. Nikaenda kwenye mkutano. Siku ile ndio watu walijaa. Sasa imefika kipindi cha kukaribishwa kwenye jukwaa, naona mibabu kama mitatu imevaa mijoho yao inazunguka kwenye uwanja, alafu imeshika vitu inasoma dua. Wakazunguka mara ya kwanza kwenye uwanja, kwenye jukwaa lile. Watu wanashangaa, jamani, leo wazee hawa vipi? Huku wanasoma, huku wanazungumza. Wamekuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wanabaki wanashangaa kwenye mkutano. Nikamwambia jamani, waacheni hao. Sasa wakati watu wamekuja kuzunguka ndio wakati wa maombezi. Pepo zililipuka, wagonjwa walipona. Matokeo yake wale wakaenda huko. Sasa walipokwenda huko, kati ya wasoma dua wale, maana falaki ni dua za kishetani zinazosomwa na waabudu shetani. Soma Isaya 47. Isaya 47, Isaya anaambiwa wasimame hao wajuao kusoma falaki. Falaki ni dua za kishetani zinazoombwa kwa shetani, na waabudu shetani ndio kazi yao kusoma hizo falaki. Sasa yule kijana akaja akaniambia, akaja kwa mchungaji jioni, mchungaji, naomba unisamehe. Nikamwambia mchungaji, kulikoni? Bwana, sisi tulichinja mbuzi, tulitoa kafara ya mbuzi, huyu kijana George tumuue, lakini wakati tunaomba ulishuka moto tulikotoka tulitawanywa pale. Yaani tuliunguzwa. Anasema wakati anasoma, anasema ule moto ulipaa juu ukawaangukia watu wakatawanyika. Hebu fikiria ulinzi wa Mungu ulivyo. Ndio maana nawaambia hivi, mtwara Mungu ametupa. Hatuwezi kukubali tunawacha waganga na wachawi wanastawi, waabudu shetani wanastawi, alafu kanisa limekuwa nyonge. Haiwezekani. Mungu ametuweka hapa kwa makusudi. Jamani, mnanielewa? Ndio maana nasema Zaburi 90 mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, siku zote za maisha yako, njia zako zote, siku zote za maisha yako. Mungu anaagiza malaika. Tendo la kuokoka, Mungu anatuma malaika kwako. Cha msingi, kaa vizuri na Mungu. Sisi ni watu wakubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, hata kimwili. Jamani, mnanielewa? Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Sasa jitafakari. Maana unaposoma haya maandiko unatafakari, hivi Mungu ahadi hizi kweli amesema nitakufanyia kuwa taifa kubwa? Mimi taifa kubwa?
Tatizo liko wapi? Shida iko wapi? Lazima ujione. Anasema kukubariki na kulikuza jina lako. Je, nimebarikiwa? Lazima ukae unaposoma maandiko tafakari. Je, mimi ni taifa kubwa? Kwa nini ni mnyonge? Je, mimi nimebarikiwa? Na jina langu je liko mbele, atalikuza jina langu? Nawe uwe baraka. Yaani nimekuwa mfereji wa kupitia pesa na vitu vingine kwa watu wengine. Nitawabariki wakubarikiwa, akulania nitamlani. Sasa hivi vitu ni Mungu ameahidi jamani, hivi sio vya mbinguni, ni vya duniani. Swala la baraka sio swala mjadala, ni lazima kwa sababu ni agano. Sasa masharti ya agano ni hivi. Masharti yake ni haya. Mwanzo 17 mstari wa pili wa kwanza. Naomba nisomee hapa. Masharti ya agano ili usifungwe, ili usionewe, fanya haya. Nimsomee.
Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Sasa ukisoma tafsiri zingine unajua kuna sehemu ya Mungu ameahidi, lakini kuna wajibu wetu kama mtu wa Mungu. Unajua wengi wanasemaga Mungu ameahidi tabariki niingiapo na nitokapo, lakini wewe unafanya nini? Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Kuna sehemu ya agano ambayo unatakiwa wewe uwajibike. Sasa hapo anamrudia tena, anamwambia mimi Mwenyezi, uende Mwenyezi, uende mbele yangu na ukawe mkamilifu. Tafsiri zingine za Biblia nilikuwa nafuatilia, anasema ukanitumikie, ukawe mwaminifu na kuishi maisha yasiyo na hatia. Tafsiri zingine za Biblia, utakaponitumikia. Sasa wengi wanadai ahadi, hawataki kutumika. Unapata pesa, hutaki kutumika na pesa zako. Sasa Mungu akupe milioni, wewe mamilioni ya hela unazitoa hizo hela? Si tuna Mungu nipe hiyo hiyo kidogo tu wewe. Huko Waswahili wanasema, huko wa Makonde wenzangu na Wamakua na wao wanasema ng'ami, unakuwa ng'ami ng'ami. Yaani unakuwa ng'ami ni wa Makonde hapa wanasemaje ng'ami ni nini? Nipate tafsiri kidogo. Hamna Makonde? Makonde mwenzangu hakuna? Ng'ami. Makonde nani Makonde? Anajua tafsiri ya ng'ami. Yaani mwana wa Makonde? Hebu wa Makonde nyosha mikono juu. Karibu. Ng'ami. Njoo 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 njoo. Njoo mama utatusaidia. Njoo mama. Afadhali mama nitafsiria, mimi nilikuwa nasikia ng'ami. Ya unakuwa ng'ami.
Yaani ng'ami ubishi, unang'ang'ania chako ukiachi, hasa kile cha Mungu cha kwako, yani ukiachi. Maana ya ng'ami.
Asante mama, mpigie Yesu makofi. Ya unakuwa mbishi unang'ang'ania ng'ami. Sasa vitu vyote hivi tunapata kwa Mungu. Jamani, mnanielewa? Mungu anaangalia moyo wako unauhimili namna gani. Wewe unaomba baraka, unaomba baraka, lakini kitu unachopata kidogo hutaki kutoa kwa Mungu, anakugusa. Jamani, mnanielewa? Sasa hizi ahadi Mungu ameahidi, na tatizo letu sisi hatutaki kutumika. Sasa tafsiri nyingine nilikuwa naangalia tafsiri ya hiyo Life Bible, Life Application Bible, ndio ilikuwa na tafsiri utakaponitumikia mimi, ndio maana yake. Huku imezungumza uende mbele yangu, lakini kwenye tafsiri hiyo inasema utakaponitumikia mimi kwa uaminifu. Ina maana sisi tunatakiwa tutumike kwa uaminifu, tutoe pesa zetu, tutoe mali zetu. Na hapa kwenye kutoa mali na fedha ndio penye mgogoro kwa kanisa. Sasa watu wanaomba mamilioni ya hela, hayo ukipata unafanya nini wewe? Kama milioni 3, milioni 4, Mungu anakugusa, anambia ile iliyoko benki ile, tunapiga kelele hapa tairi. Tunapiga kelele kazi, toa hizo milioni 2, Mungu anakugusa milioni 1 ile ilete basi hapa iweke tairi. Alafu nafikiria Mungu atakufanya kuwa bilionea. Never, haitawezekana. Unanielewa? Mungu anataka tufe kwenye pesa. Mimi nazungumzia hapa kwenye pesa pana mgogoro. Kuna liroho fulani, lijini fulani halionekanaga, lilipukagi la umaskini, mkono wa birika hivi. Yaani Sana nishaona mioyo inaanza kuuma kwa sababu Mungu anasema na watu. Milioni 1 inakutoa jasho mpaka unataka kufa, alafu akupe milioni 40. Haiwezekani. Haiwezekani. Kama tunataka tuwe mabilionea, tuwe matrilionea, lazima tukubali kujidhabihu. Kama Mungu anakuambia milioni 10 iliyoko benki, lete hapa, lete. Jamani, mnanielewa? Kwani mimi nakula mimi hizi, si unaona zinafanya kazi? Mimi hakuna senti ninayokula zaidi na wazo ufalme wa Mungu tu. Na nataka nikwambie, Mungu ameniambia anaenda kuleta pesa mabilioni ya hela. Mabilioni ya hela kwa watu waaminifu. Mungu anaenda kuinua kizazi hiki na anafanya hivyo kwa makusudi yake. Lazima tupone, tukubali kutumika. Jamani, na kazi hapa kuna roho la umasikini. Sasa hayo maroho ni ya mengine mizimu. Umekuta babu yako na babu yako ameloea, umemkuta bibi yako na weka usitoe ovyo wewe, usitoe, vitaisha. Baba yako umemkuta anakufundisha uchoyo uchoyo. Sasa vile ni roho linakushambulia. Kwa hiyo umezaliwa umekuta wazazi wako bibi zako sio watoaji, kwa hiyo unakuwa masikini. Mimi nakumbuka mama yangu yuko pale nje. Yaani kabla hajaokoka alitufundisha utoaji. Walikuwa wanapokea wageni wakiwa magereza, hawajaokoka. Walikuwa wanapokea wageni, ile nyumba ilikuwa inajaa mpaka tunalala sebuleni. Wakija wageni kutoka mikoani, maaskari wanakuja hapa kudai madai yao. Baba yangu na mama yangu walikuwa wanawapokea. Wakifika wageni tu, nendeni kwa mzee Danford, nendeni kwa mzee Danford. Wakifika kule tumeambiwa tuje hapa, wala hawajaokoka, lakini sisi tulikuwa tunajifunza. Unajua roho inaambukiza. Hajaokoka mama wakati huo, lakini walikuwa wakarimu, wanajaa watu pale. Wakati mwingine wakija wageni, tokeni kwenye vyumba, laleni chini. Wageni wamejaa, chakula kinapikwa kama watu wamekuja 7 na sisi tukichanganyika zaidi hata 10, lakini mshahara mdogo. Lakini nataka nikwambie, miaka hiyo yote tumeishi pale, hatujawahi kupungukiwa. Mama ni shahidi, utamuuliza wewe mwenyewe yule. Sasa kwa sababu tulifundishwa, kwa hiyo na watoto vile vile tukawa na desturi ya utoaji hata kabla hatujaokoka. Sasa kwa nini usibarikiwe? Nimesema hivi, tunarithi vitu vingine ambavyo havina maana, vinazuia baraka. Sasa kuna maroho hayo ya malezi tulikotokea ndio yanatuathiri, lazima tutoke kama Ibrahimu. Haleluya, haleluya. Jamani, hapa naona leo nimebeba mzigo kweli. Toa hela hiyo. Mtazame jirani, mwambie toa. Kama ni wewe toa, mpendwa, mwambie toa hela hiyo. Msinisumbue hapa, toeni hela hizo. Nimebeba mabomu. Watu wana mapresha wanaanza kupumua ovyo ovyo hapa. Kwa jina la Yesu, pepo la maskini toka. Upone. Sikiliza, siku moja wakati nahangaika hapa natafuta spika, tulikuwa na spika zimekufa kufa, nikawa nahitaji hizi spika mbili. Hizi spika wakati wa miaka sijui kama 10 iliyopita, moja ilikuwa inauzwa milioni 1. Sasa hivi nafikiri zimepanda kidogo. Original hizi mbili hizi hapa. Hizi na miaka zaidi ya 10 na kitu, nafikiri 10 na kitu, 10 na kitu hizi spika moja hii. Sasa siku nimehubiri hapa nakumbusha hii. Binti mmoja nikamwambia Mungu akisema na wewe toa. Sasa binti mmoja anaweka kibubu chake ili anunue gari. Sasa zimefika milioni 3. Siku nimehubiri hapa nikasikia sauti Roho Mtakatifu ananiambia mwambie ati huyo mtu anaye mimi nimesema naye. Unajua kilichotokea? Yule binti mimi nikajua amejaa roho. Kumbe alikuwa analia, analilia hela. Nasikia nikasema ti, nikasema ti, bwana kaja hapa mbele. Unasikia Roho Mtakatifu anasema njoo, anakuja tu, kashika kifua. Katoka huko. Kaja akapiga magoti. Nikasema roho gani huyu analia? Sasa wakati naendelea kuomba, Roho Mtakatifu ananiambia huyu ninasema naye, nikaonyesha kabisa, anasema nimesema naye, nimemgusa hela, nimegusa kwenye moto. Nikamwambia binti, unachoambiwa ti. Akaanguka chini hapa, kumbe hela imemkamata moyo. Unajua hela huwa inakamata moyo, ni roho. Hata hapa ninapozungumza wengine wanataka kama kutapika vile. Nimebeba kutapika, wengine wanataka kucheua. Ni maroho ya umaskini haya. Baadaye nikamwambia uje ofisini. Alipokuja ofisini na machozi, tumemaliza ibada bado analia. Anakuja ofisini. Mchungaji, Mungu amesema na mimi. Nikamwambia amesema na wewe nini? Nilikuwa naweka hela mchungaji.
Ziko shilingi ngapi? Ziko milioni 3. Nitaka kununua gari, ndio niko naweka ninunue gari. Sasa Yesu ananiambia nitoe. Nikamwambia binti, toa haraka haraka, zilete hapa. Nikamwambia binti, toa haraka hizo pesa. Unaona ile ni roho. Jamani, kama nitakapoisha nitaendelea wiki ijayo ili hii dozi ingie. Nikamwambia toa haraka, binti utazuia. Kilichotokea kesho akaenda kununua akaniletea, ndio nikaenda kununua zile speaker. Milioni 1 zile, milioni 2. Na tukanunua sijui na magitana nini sikumbuki. Nunua kama keyboard ya kwanza hivi keyboard. Tukaongeza tukanunua keyboard. Ndio unavyoziona mpaka leo zipo hizi. Hizi hapa. Sasa kilichotokea ndani ya mwezi mmoja akapata safari za kikazi. Ile gari aliyotabikia aweke kibubu chake, ndani ya mwezi mmoja akapata kununua gari. Na baraka zingine nyingi. Unajua tunajitaabisha tukiwaza mbele wakati Mungu ameshaweka utaratibu wa kutubariki. Sasa hili agano ni Mungu ameahidi kutubariki. Tatizo sisi hapa, utakaponitumikia mimi kwa uaminifu alafu na kuishi maisha yasiyo na hatia. Wengi wanajitahidi kuishi maisha yasiyo na hatia, utendi dhambi, ndio maana uko hapa. Lakini kwa nini agano halitimii? Sababu hatujatoa mali zetu, pesa zetu. Mungu atusaidie. Sasa nimalizie kwa hapa tu. Nasikia nimalizie kwa hapa. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, hatupaswi kuonewa na adui. Afya zetu, uchumi wetu, mali zetu ziendelee kushikiliwa. Luka 13 mstari 16. Na huyu mwanamke wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Unajua unaweza kuwa mwana wa Ibrahimu lakini ukafungwa kwenye eneo fulani. Kifungo cha huyu mama ilikuwa ni nini jamani? Ilikuwa ni mtoto, lakini kuna vifungo vingine vya magonjwa yasiyokuacha. Magonjwa yasiyokuacha yanarudia rudia, hicho ni kifungo. Sasa kazi mojawapo ya Yesu aliyokuja kuifanya duniani kutufungua kutoka katika vifungo vya dhambi, moja. Pili, magonjwa na mateso yote pamoja na umaskini. Yaani kazi aliyejia Yesu hapa duniani, moja, kututoa kwenye vifungo vya dhambi, sawa. Lakini sio hivyo, magonjwa sugu. Lazima ukatae magonjwa sugu. Magonjwa sio sehemu yetu jamani. Sasa hivi watu wanapalilia magonjwa, ugonjwa wangu hapana. Kama unaona una roho ya mauti, naambia hapa hafi mtu, mimi nitapona. Mimi nilifurahia sana ushuhuda wa mzee Lazaro, askofu wa kwanza wa TAG Mwafrika. Alikuwa anatushuhudia askofu mkuu, akawa anasema, jamani, mzee yule wa ajabu sana. Mzee yule hataki hata dawa. Tumempelekea madaktari hawataki dawa. Anasema huyu Mungu aliyeniponyaga mara ya kwanza, sijui alikuwa anaumwa kansa, akaniponya, huyu Mungu hajabadilika. Anasema mzee amekataa dawa, jinsi Mungu alivyomsaidia. Kakataa dawa, kakataa dawa mpaka leo kawa mzima. Huyo akatokea. Tunakokwenda ujanja, akili haitasaidia. Lazima tuwe na imani. Sasa ninachotaka kusema hapa ni nini? Kwamba magonjwa sio sehemu ya watoto wa Mungu. Sisemi kwamba huumwi, utaumwa, lakini sio yatung'ang'anie. Lakini sio magonjwa tu, umasikini. Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu. Haya maandiko tunayajua sana. Shetani anaweza kukufunga bila wewe kujua kwamba umefungwa, una vifungo. Ukiona dhambi imekung'ang'ania ni kifungo. Yaani unajitahidi kuacha dhambi fulani, unajikuta ni vifungo. Kwa mfano mtu mwingine amezoea, akiulizwa kitu lazima aseme uongo. Unajua kuna watu wa namna hiyo. Sio kwamba unapenda, lakini ni kifungo. Ulikuwa nacho inawezekana, lakini ukateleza ukaacha nguvu ya Mungu, unaikataa, kifungo cha uongo. Au mwingine unakuta sio mwaminifu kwenye hela, yaani akipewa hela tu hela tu, akiiona hela tu. Na hili ni jaribu la wengi. Jamani, mimi nimekuwa katibu wa section. Kama kuna majaribu, maana nilikuwa mtunza hazina. Ukiwa mtunza hazina majaribu, na ndio maana natakiwa tuwaombee hao watunza hazina wa kanisa. Huko nyuma tulipitia janga kubwa sana miaka mingi.
Yaani pesa zinakuja lakini hatuzioni. Yaani pesa tunaweza tukakusanya lakini hatuzioni. Pesa inaua. Pesa haiogopi ati kwamba ni askofu au mchungaji. Pesa ni pesa. Jamani, mnanielewa? Hakuna nimekuwa section tangu mwaka 2002 nikiwa katibu wa mikoa miwili ya Mtwara na Lindi. Ndio nilikuwa mtunza hazina. Sasa huko unaweza ukacheza vya kucheza. Sasa na huku kwenye kiroho huko hakuna anayekukagua. Ni wewe na Mungu wako. Sasa unakuwaje mwaminifu? Siku moja sasa nilikuwa nimekopa nikasahau kuandika. Na ilivyo ukikopa, ile roho ya kukopa inakwambia kopa tena. Unakopa unakopa tena. Lakini mimi nilikuwa naweka kumbukumbu, nikakopa. Nimekopa kopa kopa. Sasa si mahitaji. Unajua kukopa ni umasikini basi. Na ndio maana itakiwa tutoke huko sisi tutoke huko. Kwa kweli ni unakuwa mtumwa wa anayekudai. Sisemi kwamba usikope, kama unaambiwa na Bwana kopa. Lakini kwangu mimi nimejifunza naogopa. Maana nilikutana ya kutana. Sasa nikawa najikopesha, nilipokuja kupiga hesabu, hey, na hajui kiongozi yoyote zaidi ya mimi si mtunza hazina. Unajua kuja kugundua nikakuta zaidi ya 300,000. Kidogo kidogo 10,000, 5,000, 2,000, elfu ngapi? Elfu ngapi? Siku nilipogundua Roho Mtakatifu akaniambia, George, unakokwenda ni kubaya. Wengine wanaweza yale madeni wakayafuta wenyewe kwa siri siri, lakini umekula hela ya Mungu. Huwa wanafutaga watu madeni yale. Nikasema hapana, niambia lipa madeni. Nikalipa alafu ananiambia usichukue hela yoyote. Itaondoa nguvu ya Mungu, itaondoa kibali, itaondoa kila kitu, unabakia wewe mwenyewe. Sasa nini jambo hili la kukosa uaminifu hili ndio kifungo. Ukiona wewe unatumia hela ambayo sio yako ni kifungo, na shetani haja yake kuzuia baraka, kwa sababu utakapoomba anaambia wewe, mbona una hela hiyo tu, hii hela uliyokula hii, maana ni deni. Kwa hiyo sasa unakuta mtu ana namna hiyo. Kwa hiyo dhambi tunazojaribiwa nazo hizi za karibu ni za fedha. Jamani, nazungumza kwa uzoefu. Kwa mfano, mtu amekuletea hela ghafla. Sisi wachungaji wote tunapokea hela za ghafla. Mtu anakuja hapa ofisini, hii hela kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa akikwambia ni ya kazi ya Mungu, wewe kwanza shetani anaweza kukwambia wewe ndio kazi ya Mungu. Wewe si ndio kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni kama kazi ya Mungu, wewe si ndio unapaswa itumbukize tumboni. Tunapokea hela za siri. Mshirika amekuja ametoka huko, nimeguswa mpendo kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa kanisani. Sasa kazi ya Mungu mzee hajui, wala shemasi hajui, wala nani hajui. Ukipiga mahesabu wewe una chochote. Mimi si ndio kazi ya Mungu. Mimi ndio kuhani hapa, nitatekeleza kwa siri. Na ndivyo watu wanavyokufaga kisiri siri. Wanatumia pesa ambazo sizo zao. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Hichi kifungo kinawasumbua wengi hata makazini huko. Kwa sababu kuna pesa zinapitia nyingi. Sijui kwa nini nimekaa hapa. Kuna operation fulani inafanyika. Hata makazini huko usile hela ambayo hujaruhusiwa. Ukawe mwaminifu. Nimalizie. Ukiona ugonjwa usiosikia dawa na unaumwa, ile ukipima ugonjwa huonekani, ukipima jua kabisa ni kifungo. Yaani ukiona ugonjwa hausikii dawa, ujue ni kifungo. Ukiona unapima unapima lakini unaumwa, ugonjwa huonekani, ujue ni kifungo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka usipojazwa Roho Mtakatifu na kumruhusu. Yaani shetani anatawala. Sasa niishie hapa kwa leo. Bwana akinipa neema nitaendelea na somo hili. Usipojazwa Roho unaweza ukasumbuliwa na maroho ya zamani kabla hujaokoka. Kama Simoni mchawi. Hebu nimalizie hii ya Simoni mchawi. Uone huyu Simoni mchawi aliokoka, lakini alikuwa na roho zinamsumbua. Matendo 8 mstari wa 18 hadi 24. Nisome mstari wa 22 hadi 23 pale. Wewe unaandika andika 8 mstari wa 18 hadi 24. Ili tumalize.
Hapa nataka tukakemee vifungo vyote. Kama kuna vitu vinakusumbua, vinakufuatilia, tukakemee hivi vifungo vyote ili uwe salama na Mungu akubariki. Kwa sababu lengo la Mungu ili ufunguliwe kabisa, usionewe kabisa na adui. Nisomee mstari wa 22 na 23.
Tasoma, Biblia inasema, basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako, kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
Huyo mtu alikuwa ameokoka, ametoka kwenye uchawi. Sasa alipokuwa anaona Filipo anaweka mikono, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wanaombewa nini na nini na nini. Unajua kilichotokea? Na yeye akatamani. Akasema, jamani, niuzieni uwezo wenu huu ili na mimi nitakapokuweka naweka mikono ili watu wengine wapone. Wakamjua kwamba huyu ana tatizo. Sasa ukisoma hiyo mistari, akina hao watumishi wa Mungu wanagundua kwamba huyu bado kuna kifungo. Maana anamwambia, maana nakuona huu katika uchungu, wivu, nyongo. Unajua ukiona unaona mwenzako kufanikiwa, kubarikiwa, ukimwona anabarikiwa alafu unaona moyo wako unaumia, uchungu. Ndio hiyo uchungu, wivu, moyo unakuuma kwa sababu ya fulani amebarikiwa. Ujue ni kifungo. Na kuona huu katika uchungu kama nyongo, tena huu katika kifungo cha uovu. Kwa hiyo ukiona wivu, hupendi mwingine afanikiwe, ni kifungo. Unajua kuna watu wa namna hiyo. Sema, yani mimi ndio nilistahili. Unamwona yule kama hakustahili. Jamani, tusaidiane hapa. Na nielewa watumishi wa Mungu, tusaidiane hapa. Mtakie mwenzako mema. Usimchukie mtu bila sababu. Alafu ujue agano la huyo mtu na Mungu wake. Alafu kila mtu ana baraka zake. Si mnanielewa? Ukimwona amebarikiwa, mtukuze Mungu, mwambie mpendo, ubarikiwe na Mungu, uinuliwe na Mungu. Usimkalie vikao na msengenyo na msema. Hii haitakusaidia. Wewe mtukuze Mungu, mwambie Mungu nakubariki kwa sababu ya ndugu yangu huyu ameinuliwa kiwango hiki. Mungu nakubariki, akubariki, kwa sababu hujui agano la Mungu na yeye huyo. Huwezi ukamjua huyo mtu. Hujui Mungu alichompangia. Siku moja wakati namalizia, mtu mmoja alikuwa ananipiga vita kabisa, vita kali hapa Mtwara. Usifanye kazi miaka ya 90. Naambia huyu hawezi kukaa hapa Mtwara. Sasa akafuatwa na mtu mmoja, mtumishi wa Mungu kwa mmoja. Ambia wewe kwa nini unampiga vita George? Hivi unajua Mungu alichosema na George? Utakuwa unapigana na Mungu. Alisema hivyo hivyo. Utakuwa unapigana na Mungu. Yaani mimi siwezi kukupiga wewe vita, sijui Mungu alichokupangia. Yaani ukiwa unampiga vita mwenzako utakuwa unashindana na Mungu ndani yake. Sasa viboko vikianza ni shida. Nataka nikwambie katika utumishi huu usimchukie mtu wala kumdharau mtu. Hata kama anakosea, we msaidie. Usimnyoshe kidole. Hujui agano lake na Mungu wake. Wewe kinachotakiwa ni kumwombea. Kinachotakiwa ni kumsaidia, kumshauri, kumwombea. Usichukie mafanikio, usichukie baraka. Hata kama kuna huduma anaifanya inakuzidi, anakuzidi, mshukuru Mungu. Jamani, vipawa hivi hatufanani. Kama mwenzio anaimba vizuri, mwambie mpendo ubarikiwe, mpendo uinuliwe. Sasa usianze kukanyaga vibuti. Kuna binti yangu mmoja hapa alikuwa anaimba, akiimba nguvu ya Mungu inashuka, pepo zinatoka, watu wanajaa Roho Mtakatifu. Sasa kulikuwa na kichawi kimoja hapa kanisani. Kuna mambo huko makanisani huko. Naweza ukafikiria wote hapa mmeokoka, lakini kuna michawi tu ipo. Jamani, haya mambo yapo. Unaweza mtu anaimba kwaya michawi, anaimba praise michawi. Mimi nilikuwa sijui. Kumbe alipokuwa anaimba yule binti, namalizia hii, akaingia uchuki kumchukia. Kilichotokea sijui akaenda kwa mganga huko akamtupia pepo la nyani, afu akiwa mjamzito. Tulikuwa tunamshusha hapo hii miti 140 ikiwa midogo hii. Yule binti akaanza karuhusiwa.
Ana miezi mjauzito wa miezi 6. Tunakemea hapa, tunakemea na kaa sawa, bado narudia. Yani ilikuwa ni kukemea, ikabidi ahamie kanisani. Sasa siku moja akapanda juu ya mti pale. Mimi ndio nimetoka nyumbani, hiyo miarobaini ilikuwa ni midogo. Kapanda juu kule, anaruka kama nyani, anarukia tawili. Yanatokea haya hapa. Sababu ya kuimba. Kwa nini ananizidi kuimba? Haya mambo yanafanyika. Kama kanisa haliwi na macho ya kiroho, kuna vitu vinafanyika vya ajabu sana. Karuka. Sasa wajana, teremka teremka, anasema tajirusha mimi. Tajirusha. Sasa mtu alikuwa yuko juu, angejirusha ndio angekufa pale pale. Ilikuwa shetani haja yake auwe. Adhalilishe kwamba mtu amefika kanisani. Sasa mimi ndio ninaingia, nikamwambia baba amepanda juu huku. Yaani ananani kama nyani anarukia huko. Nikashangaa. Baadaye, mchungaji. Mchungaji, anarukia kwenye miti matawi. Inachekesha lakini inahuzunisha. Sikia kuna dhambi fulani na kunyemelea wa milele, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ninaanza upya na wewe. Yesu nisamehe. Yesu nifungue. Yesu niponye. Kwa jina la Yesu. Amen. Wengine wote mlioko mbele nyanyua mikono juu. Wachungaji, mama wachungaji, tutakuja huko mbele kwa ajili ya kusaidiana na wazee. Wengine tunyosha mikono, sema maneno haya kabla tujaweka mikono. Sema maneno haya. Tutataka mashetani, roho za ukoo, roho za mizimu zinazonifuatilia, kama kuna maagano yalifanywa pasipo kujua, kwa jina la Yesu najitenga na maagano ya aina yoyote ya waganga, ya wachawi, ya mizimu. Kwa Eko la barabara bara bori bara bara bo. Ika bakata bara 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 bara. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Moto moto moto. Haya, kila mifungo, kila mifungo, mifungo. Chomoka. Chomoka leo. Haya mzimu, zimoko, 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 aga, aga mzimu, aga mzimu, zimoko, chomoka. Kemea hiyo, usiangalie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho mizimu, roho mizimu, roho mizimu, Baraka.